Biblia haikuandikwa tu kwa ajili ya maisha ya watu tunasoma story zao. Iliandikwa kufunua kweli za Mkristo wa leo. Kama unanielewa sema amina. Maana hapo ngoma nzito hapo. Watu wamesizi hapo wametulia, alafu wamebana vimchimpuko vyao vimetulia kabisa, tuliko hapa tu. Sasa mchungaji wewe hubiri ukimaliza tuachie tuendelee mambo yetu. Na kwa sababu hiyo habari hiyo ikawa ngumu kwa Sara. Na kwa sababu hiyo Sara anafanya maamuzi. Yule yule aliyemshauri. Wakati fulani ukishauriwa chunga sana. Halo? Ukishauriwa fanya nini jamani? Maana yule yule aliyemshauri huyu mzee afanye hayo maamuzi, ndio huyo huyo tena amemgeuka akamwambia sasa fukuza. Tena hapa sio swala dogo, anamwambia hivi, fukuza. Na jambo akilikomalia mama mwenye nyumba. Hata kama una misuli kama Tyson, mzee huna namna. Na sasa Hajiri anaondoka akiwa anakimbia. Anapokimbia kwenda jangwani hajui nini cha kufanya. Ziko nyakati katika maisha, ziko nyakati katika maisha uwezo ukapitia situation, hali fulani, ukakosa kujua nini kinapaswa kufanya nini. Na malaika anapomtokea na mchapa maswali matatu mawili. Hajiri, unatoka wapi na unaenda wapi? Na maswali yao anapomuuliza Hajiri hana majibu. Hivi ni kweli Hajiri alikuwa hajui anatoka wapi? Nauliza waumini kwenye ibada. Ni kweli Hajiri alikuwa hajui anatoka wapi? Baadaye akajikalia akasema ninamkimbia. Sasa unamkimbia unaenda wapi? Niko hapa na niko tu hapa Shuru tu, niko hapa tu hapa Shuru tu, niko hapa Shuru tu. Hajui pa kuelekea. Yako mambo katika maisha yakikupata, yakikutokea, una lose direction. Kwamba niende kushoto ama niende kulia, nirudi nilikotoka ama nisonge mbele. Unakuwa uko hapo. Na ndio nikajiuliza katika maisha, katika historia ya maisha ya watu wanadamu, ziko nyakati nyingi ambazo Wakristo wanazipitia hawajui nini la kufanya. Mchana wale wanakutia moyo katikati ya sintofahamu, katikati ya kutokujua kipi unapaswa kufanya, yuko Mungu anayefumbua majibu na kuonyesha njia katikati ya kwamba hakuna njia. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Na kwa sababu hiyo malaika anamwambia, anakuja anajibu, anamwambia sikiliza, ume lose direction lakini nakuagiza rudi kanyenyekee. Jamani, haleluya. Na huo ndio uongozi, anamwambia rudi kanyenyekee. Sasa nisikize vizuri, ingekuwaje kama Hajiri angekataa? Jambo baya lingemkuta. Na kwa sababu hiyo Hajiri anapokubali wito huo na anaporudi kunyenyekea, ndipo hatimaye Hajiri anajifungua mtoto, na mtoto huyu anaitwa Ishmael. Hebu sema Ishmael. Ishmael maana yake ni rahisi tu, Bwana amesikia. Haleluya. Bwana amefanya nini? Na sio hivyo tu, ni refu kidogo, sema kwa kuwa Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Wewe jina lako lina maana gani? Kuna ambao wanaitwa Jumanne, kuna ambao wanaitwa Sabato. Kule Arusha kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anasoma uchungaji, kwa siku moja ameenda kwenye kumtembelea, akasema, akanitambulisha kwa rafiki yake mmoja pale Arusha University. Nilishangaa hilo jina sijawahi kulisikia hata siku moja. Niliwahi kusikia mtu mmoja anaitwa Shida Difficult. Yaani jina lake aliyopewa anaitwa nani? Alafu la baba linaitwa nani? Sasa Kiche Mitoko sijui ina maana gani? Makambi. Kwa hiyo makambi, kwa hiyo tukihubiri makambi tunamtaja Kiche. Jamani habari njema. Hebu na wewe jaribu kuuliza tu maana ya jina lako. Siku moja kwa na mwinjilisti mmoja aenda kuhubiri kule kwa Wachaga Moshi, ulikuwa tunafanya mkutano wa effort. Sasa kila tukitambulisha, unaona watu wanafanya nyuso ziko hivi. Kila tukitambulisha watu wanafanya nyuso ziko hivi. Hii habari ni nini? Sasa baadaye ndio mtu mmoja mwenyewe akatutonya, sema jamani, kwani hana jina jingine huyo?
Tambulisha. Hilo jina lilikuwa lina maana kati ya maumbile ya kina mama. Na hivyo kumbe sisi tunakaa jamani mhubiri wetu wa leo, kumbe kuna watu wanasema hey. Kwa hiyo ni vizuri ukajua maana ya jina lako jamani, haleluya. Maana tumepewa majina haya. Hey. Na mimi nitundikiwa la kwangu. Nilipopewa la kwangu nilipokuwa mkubwa nikalibadilisha. Maana sawa, kuna ambao wanaitwa Bahati, ilikuwa ni neema tu mama kupata mtoto, wengine wakaitwa Good Luck, wengine wakaitwa vile, wengine Rehema, wengine ni majina mazuri. Kuna situations zapelekea hivyo. Lakini kuna ambao wamezaliwa nyakati za njaa na akaitwa nani? Njaa. Sasa maisha yako yote wewe unaitwa nani? Alafu kuna majina mengine kabila, nikamuuliza wewe maana yake nini? Nasema jina hili kwa kikabila chetu tunavyoitwa maana yake mauti. Si wako wana majina namna hiyo? Si hata mnajua katika kabila yenu. Hii majina hii maana yake mauti. Sasa wewe kama kwa wewe ungekuta Kiswahili kwa tunakuita tu mauti, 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 mauti. Hivi kwa jina lako tu linataja kifo, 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 kifo. That's the challenge. Lakini walipozaa mtoto anaitwa Ishmael, maana yake Bwana amefanya nini? Amesikia. Napoenda kumaliza katika mchana huu wa leo, katika hotuba yangu hii fupi, nisikilize katika mchana wa leo. Mungu akasema maneno haya katika sura 21 ya kwamba Ishmael maana yake Bwana amesikia, na kutia nguvu na kutia moyo mchana wa leo katikati ya mateso. Na kila mtu kuna mateso anapitia, ziko sintofahamu anapitia, ziko changamoto unazipitia, yako mambo unayapitia, viko vilio unavilia, yako maumivu unayapitia, na ziko changamoto ambazo unazipitia. Sikiliza, katikati ya mambo hayo yote inafika wakati Bwana anasikia kilio chako. Haleluya. Na Bwana anaposikia anasema imetosha, maana Bwana amesikia kilio chako Hajiri, amesikia kilio cha Ishmael, na hatimaye nitamfanya kuwa taifa kubwa. Usilie tena Ishmael, maana nitakufanya taifa kubwa. Mchana wa leo naongea habari za mtu ambaye anajiona ni Hajiri, anajiona amekosea na kumkosea Mungu, na maisha yake anajiona kabisa yamepinda na hana pa kwenda, na analia kwa sababu ya majuto na machungu ya maovu na dhambi ambazo amezifanya. Bado Mungu ana mpango wa wokovu kwa ajili yako. Haleluya. Maana Bwana anasikia mchana wa leo. Ni maombi gani umekuwa nao katika maisha? Ni kilio gani umekuwa nacho katika maisha yako? Ni majonzi gani umekuwa nayo katika maisha? Yuko Mungu anayesikia, na mjumbe wa Mungu malaika atatamka kwako, Bwana amesikia. Neno ili kutie nguvu, songa mbele na imani, usiache kanisa, usiache imani. Rafiki, kaza mwendo, maana Bwana anasikia kilio na maombi yako. Never give up. Kila siku tuko na Wakristo ambao unajua mimi maisha yamekwenda hivi, kuna hofu. Anamwambia malaika, anamwambia usiogope, maana Mungu amesikia kilio cha mateso yako. Mchana wa leo ni kilio gani uko nacho? Mchana wa leo ni hofu gani uko nayo? Mchana wa leo ni wasiwasi gani uko nao? Mchana wa leo je, ni mashaka kwamba Mungu hasamehe? Ikiwa alimsamehe Hajiri na akapatia mtoto mwema na hatimaye mtoto huyo akawa taifa kubwa na baraka nyingi zikaonekana katika jangwa, hata mchana wa leo bado anaweza kubadilisha katika maombi na mateso unayopitia. Bwana rafiki ana uwezo wa kusikia na hatimaye ukaona uwazi katika maisha yako. Ninaye rafiki, hakuna ninaye rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo. Kila unapomuita katikati ya mateso na mahangaiko, yeye anatoa majibu ya mashaka yako. Katikati ya tufani, yeye ni tumaini. Katikati ya ukame, yeye ni maji ya chemchemu ya uzima. Katikati ya njaa, anasema yeye ni mkate wa uzima. Katikati ya mashaka ya magonjwa, anasema yeye ni tabibu mkuu. Katikati ya kufiliwa, anasema yeye ni mfariji mkuu. Katikati ya maombolezo, bado yeye atakuwa faraja kwako. Katikati ya mapito yote, yeye atakupatia suluhu na njia ya kutokea. Yeye ni Mungu ambapo akili zinapofunga, uwezo wa kibinadamu unapofunga, ndipo rehema zake na upendo wake na rehema zake zinaonekana katika maisha yetu. Na mwalika huyu Yesu maishani mwako, mwalike kwa namna pekee. Ni Mungu anayejali, anayotenda. Amefanya kwa Ishmael, hatimaye anaweza kufanya kwako na kwangu pia. Haleluya. Mchana wa leo umechoka, je umesumbuka? Mwambie Yesu mchana wa leo. Tumwabudu Mungu ambaye ni Elohim, ana uwezo wetu wote. Tunaabudu Mungu ambaye ni Yehova Shammah, anahitaji, anadili na mahitaji yetu.
Tunamwabudu Mungu ambaye ni Yehova Rafa, maana yake ni mponyaji wa maisha yetu. Tunaabudu Mungu ambaye yeye ni El Shaddai, maana yake ni Mungu ambaye anashughulika na mahitaji na masikitiko yetu. Tunaabudu Mungu ambaye ni mchungaji mwema, kila siku anajua nile nini nivae nini. Tunaabudu Mungu ambaye anasema yeye ni wokovu, ngao na msamaha. Ni majonzi gani uko nayo? Ni hatia gani umeibeba? Mungu anaweza kuitoa, Mungu anaweza kutakasa, Mungu anaweza kurehemu. Mchana wa leo, hubiri hili ni ombi la mtu fulani. Wapendwa, Bwana anasikia. Katikati ya tufani na dhoruba, Bwana anasikia. Kwani usimuite na kumwalika katika maisha yako? Haijalishi nani amesababisha, ni nini kimesababisha, lakini hatimaye Mungu anamwambia Hajiri, tulia hapo hapo ulipo, baraka zitaonekana. Hapo hapo ulipo Ishmael atakuwa taifa kubwa. Na asema Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Hata kama ni utumwa, ni masumbufu, mchana wa leo amini Bwana anasikia. Naitisha mkutano mchana wa leo. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu, Ishmael, Bwana anasikia mateso ya kilio chako. Hebu tuimbe. Mwimbishaji, imbisha hapo hapo ulipo, usije hapa mbele. Imbisha hapo hapo ulipo. Hakuna mwambie Yesu. Leo nitakuwa na wito wa aina 3 mpaka 4. Wapendwa, Bwana anasikia. Ikiwa alisikia kwa Ishmael alipopaza sauti na kawa sauti ilikuwa imekauka kabisa pale kwenye jangwa, joto kali, akaleta faraja na maisha yake akaponyeshwa kuanzia hapo, kwako anaweza akatenda. Naongea na mtu ambaye dhambi imemtawala na imemkatisha tamaa kabisa na kuona kana kwamba maisha yake haiwezekani kuwa Mkristo tena. Mtu ambaye ana dhambi imemchapa kweli kweli, amekata tamaa na kuona kabisa haiwezekani kuokolewa tena. Kwa jinsi ndivyo asi na kumtenda Mungu maovu, this is no return. Bado liko tumaini la wokovu na msamaha katika maisha yako. Na mtu wa namna hiyo mchana wa leo nitamwalika. Lakini na wito wa pili. Wito wa pili kwa ajili ya mtu mmoja ama wawili ambao wanasema hakika dhahiri na wazi ya kwamba nilikuwa nimekata tamaa ya kwamba kana kwamba Mungu hasikii tena, na imani yangu imetetereka kuona kana kwamba Mungu hawezi kujibu maombi yangu. Mchana wa leo nitaalika mtu wa namna hiyo aweze kusimama. Maana tunamwabudu Mungu anayesikia kilio, mateso, maombi, haja za nia zetu, maana yeye ni Baba katika maisha yetu. Na kama una jambo la kumwambia Mungu mchana wa leo na umechoka, umesumbuka, yuko Mungu anayesikia. Simama kwa miguu yako, maana ni wasaa wa kumwambia, tulete kwake, na yeye ni mwaminifu kutenda. Tunapomwambia beti la pili, mtu wa namna hiyo atasimama kwa moyo wa dhati na kumwambia Mungu, imetosha, natamani sasa nikuone wazi katika maisha yangu. Je, machozi ya kulengalenga ndiye Yesu. Endelea kusimama. Lako na dhambi rohoni mwambi Yesu mwambie Yesu sumbuko lako yura kiamini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Ila nitakuwa na wito mwingine wa tatu.
Umekuwa na ombi kama la Hajiri na kuteseka kwa muda mrefu. Namwambia Mungu sasa, kama kweli unasikia, kama ulisikia kwa Ishmael alivyokuwa akilia, yaani sasa sio maombi unaofanya bali ni kilio. Kama kuna mtu wa namna hiyo, rafiki, wito huu ni wa kwako. Simama kwa miguu yako. Wito wangu wa nne, najua katikati yetu kuna mtu bado hajatoa maisha yake kwa Kristo. Amejiuliza nijitoe nisijitoe? Na bado unakuwa katika kusita sita. Kila mnapohubiri sita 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 kuitisha wito. Maana lazima kuna mtu anafanya maamuzi mchana wa leo. Sabato ya tatu iliyopita alipata watu wale wamefanya maamuzi. Sawa, hata leo ninaamini kuna mtu anataka kufanya maamuzi. Kujiunga na kanisa la kweli la Mungu laliosalia na utume wao. Naam, kwa njia ya ubatizo. Tarehe 22 tutafanya ubatizo tukifunga effort. Kama uko katikati yetu nisikupatie nani, wewe piga hatua za ushindi, njoo kwa Yesu. Kuna mtu wa namna hiyo bila shaka. Kama yupo wakati anatembea, tumalizie tuimbe beti la mwisho. Kuwazia kifo kukutisha, kuwazia mambo yajayo. Najua uko katikati yetu, usiogope, usisite. Piga hatua, njoo, maana ni Yesu anakuita. Ninaamini katikati yetu kuna mtu wa namna hiyo. Maamuzi yao sio marahisi. Yupo, piga hatua, njoo kwa Yesu. Yesu ni rafiki amini, hata kuacha, hata kuangusha. Rafiki, toa maisha yako kwa Yesu. Ni Yesu anakuita, ni Yesu anakualika, jitoe kwake, maana hiyo ndio njia pekee ya wokovu katika maisha yetu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako katika mchana wa leo. Piga hatua, njoo kwa Yesu, maana ni Yesu anakualika. Yupo mtu ana sita sita. Kujitoa sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Ni Yesu anakuita mchana wa leo, njoo kwake. Njoo kwake. Ni Yesu anakuita. Nataka nitishe wito mmoja wa imani. Sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Naomba nitishe wito mmoja wa imani. Nisikilize vizuri. We are in serious business. Kama kweli una ugonjwa katika mwili wako, piga hatua, njoo hapa mbele. Sio malaria kunywa fancy na nini zinaitwa nini? Malaria mseto. Njoo hapa mbele. Nimesema wito wa imani. Na kama huamini baki huko. Come this way. Nimesema wito wa imani. Kama una mashaka baki ulipo. Maana Yesu alipoombea siku zote aliwaambia imani yako imekuponya. Njoo hapa mbele. Peana nafasi tu. Hili ni kundi maalum kabisa. Wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo usisite. No, upande ule kule kwa mashemasi. Wale waliojitoa kwa ubatizo jitenge kule kwa mashemasi. Piga hatua za ushindi, endeleeni kupita. Endelea kuimbisha mwimbaji wimbo huo huo. Kwa wale ambao wamesimama muda mrefu na wajisikia kuchoka, Mungu ashaona kusimama kwako, unaweza kuketi. Hili ni kundi maalum kabisa. Tunaye Mungu anayesikia maombi. Bwana anasikia. Tunaye Mungu katika Israeli ambaye huwa anaponya, ambaye huwa anatenda.
Ni Mungu mwaminifu anayejibu. Ila kama una mashaka, baki kwenye kiti. Maana anayekuja kwa Mungu lazima awe na imani kwamba Mungu anasikia na anaponya. Wote waliomwendea Yesu alisema imani yako imekuponya. Kama unaamini, songa hapa mbele. Mwambie Yesu pekee. Wakati hao namalizia kupita, rafiki zangu nisikilizeni vizuri. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatenda na anasikia maombi yetu. Na kila sabato tunapokuja tunakuja kwa ajili ya kukutana na yeye ili atutendee kwa utukufu wa jina lake. Na sabato hii ni maalum kabisa ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani hapa. Hatujakuja hapa kupoteza muda, tumekuja kuabudu, kuunganisha mioyo yetu na huyo Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Na kama umekuja kweli kufanya ibada ya kweli ndani ya moyo wako na hujajitoa maisha yako kwa Kristo kwa namu kwa njia ya ubatizo, nikutie moyo, piga hatua, songa hapa upande wa kushoto. Mzee wa kanisa yuko kupokea. Acha kusita sita. Tuko kwenye serious business. Tunapoingia kwenye maombi, ni maombi maalum kwa ajili ya kundi ambalo limepita hapa mbele na wale ambao walisimama, na Mungu anafungua baraka nyingine kwa wale wengine ambao waliendelea kuketi, lakini Mungu anajua ya kwamba yako mengine ambayo ni tamanio la mioyo yao. Na kusubiri ufanye maamuzi. Roho wa Mungu asema yupo, ila bado ana sita sita. Rafiki, fanya maamuzi. Maamuzi haya sio marahisi hata kidogo, sio mepesi. Kujitoa kwa ubatizo sio maamuzi marahisi. Roho Nabii anasema mauti ya uzima ama kifo. Asema laiti kama wahubiri wangekuwa wanajua kwamba maamuzi ya ubatizo ni ya uzima ama kifo. Ndio kipindi cha kuomba sana mtu afanye maamuzi. Maana maamuzi unayofanya leo ni mwanzo wa imani yako na safari ya kwenda mbinguni. Kama upo katikati yetu, fanya maamuzi. Nakupa na sekunde chache. Fanya maamuzi. Kila jicho likiwa limefumbwa mchana wa leo, tunaenda kuomba. Baba na Mungu Mwenyezi, hakika we ni Mungu unayesikia vilio, mateso, mahangaiko, tufani, dhoruba, hofu na kushindwa kwa watu wako. Yako mambo yameshindikana katika maisha ya watu wako. Mchana wa leo, kama ambavyo ilikuwa ahadi yako kwamba utatimiza na unatenda, na sisi hatuna mashaka kabisa, ninakusihi jambo lolote ambalo limeshindikana, kwa kuwa ni Mungu wa wote wenye mwili, mchana wa leo leta, fanya, tenda kwa utukufu wa jina lako. Yule ambaye anahangaika ya kwamba Bwana anawezaje kuwa Mkristo safi, Yesu mpatie ushindi katika mchana wa leo. Yule ambaye anahangaika katika vilio, mateso na mahangaiko, leta utulivu na amani ya moyo tangu leo, ujasiri wa imani ya kwamba Mungu uko pamoja naye. Yule ambaye amekosa amani katika maisha yake na furaha imetoweka kwa muda mrefu kwa sababu ya jambo fulani, leta faraja na matumaini halisi yatokayo kwako katika mchana wa leo. Yule ambaye ana maumivu mazito kwa sababu ya mapito fulani, Yesu, ponya huo moyo sasa, mpatie uwezo tena wa kusimama imara. Yesu, mtendee kwa sawasawa na mapenzi yako. Mchana wa leo kwa mchana wa uponyaji, mchana wa leo kwa mchana wa ushindi, mchana sabato leo ikawa sabato yapokea karama, rehema, neema na baraka tele katika maisha ya watu wako. Sasa Bwana, liko kundi ambalo limepita hapa mbele, ni kundi maalum juu ya jambo fulani, ugonjwa fulani. Ninakusihi Mungu mponyaji, Tabibu mkuu. Mchana wa leo, Baba na Mungu wangu mwenye rehema, nakusihi kwa imani kuu bila isiyokuwa na shaka, Yesu, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni misuli, ikiwa ni mishipa, ikiwa ni tumbo, ikiwa ni ngozi, macho, masikio, kinywa, miguu, mishipa, misuli, mifupa, ikiwa ni kwenye tumbo, kwenye vifua, moyo na kadhalika. Bwana, kwa kuwa umetuumba unatujua maungo ya miili yetu, mchana wa leo ule mkono uliogusa viwete wakaweza kutembea, vipofu wakaweza kuona, wenye vibiongo wakaweza kunyooka. Mchana wa leo ukaweze kugusa mtu mmoja hapa katika mchana wa leo, naye akapone katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa imani kuu utatenda. Bariki aliyejitoa kwa ubatizo, maana nimeomba kwa imani katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki na kuangazia nuru ya uso wake. Awabariki mwingiapo na mtokapo, katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa hotuba ya pekee ya mchana wa leo na maombi hayo ambayo Mungu atayasikia na ameyasikia. Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya mchana wa leo. Kama kawaida tutarudi saa 9 kamili tunakuletea kipindi kile cha maombi. Baadaye tutakuwa na somo la pamoja na baadaye tutagawanyia katika maidara saa 11 jioni mpaka saa 12 tutakuwa ni muda wa kwa ajili ya maidara kuweza kukutana, kuweka mipango sawa hapa na pale. Kwa hiyo nawakaribisha saa 9 kurudi kwa kipindi cha kile cha maombi pamoja, tutakuwa pia na mafundisho ya pamoja, na baadaye saa 11 tutaenda katika maidara yetu ya kanisa kwa ajili ya kuweza kuweka mipango mingine mizuri katika ustawi wa maidara yetu ya kanisa.